Habari za leo ndugu msikilizaji, leo ni ile siku tuliyokuwa tunaisubiri kwa hamu. Ni siku ambayo tunaenda kuanza simulizi yetu, simulizi inayokwenda kwa jina la Pastor Charles. Pastor Charles ni story inayozungumzia maisha ya kichungaji, maisha ya kinabii na maisha yanayojumuisha kanisa kwa ujumla. Kaa tayari, usitoke. Ni story nzuri, ni story ya kuvutia, story ya kusisimua. Hakika ukisikiliza hautataka kuwa mbali na mimi. Tuwe pamoja, tuenjoy pamoja. Kaa tayari, tunaenda kuanza na sehemu ya kwanza. Wanaonekana waumini wengi wakipiga kelele na kushangilia baada ya Esther kwenda mbele akiwa ameitwa na mchungaji. Mchungaji alianza kufundisha kwa kumwambia Esther iname chini. Esther bila kusita aliinama chini na mchungaji akamshika kiuno huku akisema, Mchungaji: sikilizeni nyie waumini mliokuwa humu ndani, mjifunze kwenda na wakati, msikae kizamani. Muwe mnawashika wake zenu hivi, na nyie wanawake mnatakiwa muwe mnainama hivi, aliongea mchungaji huku akimshika Esther kiuno. Tobias: mchungaji amepotoka, atafundishaje ngono kanisani? Bora hata angefundisha siku nyingine. Watu tupo na wake zetu humu. Tobias alionyeshwa kuchukizwa sana na kitendo cha mchungaji kufundisha mambo ya faragha hadharani. Alishindwa kuvumilia na kumfuata mzee wa kanisa, mzee Urio, akiwa amekalia kiti cha mbele kabisa. Tobias: Bwana Yesu asifiwe. Mzee Urio: Amen. Tobias: samahani mzee wa kanisa, kitu anachokiongea mchungaji saizi sioni kama ni sahihi. Kufundisha ngono siku ya Jumapili wakati tumefika na watoto wetu sio sahihi kabisa. Nilikuwa na kuomba wewe kama mzee wa kanisa ukamwambie aache, mshauri atafute siku nyingine. Hilo haliwezekani Tobias. Kama wewe hupendi ni bora utoke nje. Chochote ambacho mchungaji anafundisha kanisani ni maagizo ya Mwenyezi Mungu. Sisi kama waumini tuna wajibu wa kusikiliza tu. Kwenye macho ya kawaida unaweza ukasema anafundisha yasiyofaa, lakini yeye anaongozwa na Roho wa Mungu. Hivyo ni vyema tukamsikiliza, aliongea mzee wa kanisa. Maneno ya mzee wa kanisa yalizidi kumchosha kabisa Tobias, akawa hana la kufanya. Mchungaji alikuwa akiendelea na mafundisho yake wakati maongezi ya Tobias na mzee wa kanisa nayo yakiwa yanaendelea. Na wewe mwanamke, mumeo akiwa tayari ameshajiandaa, anapokushika kiuno, mwangalie kwa mahaba, usimwangalie kama unamdai, aliongea mchungaji. Waumini walicheka na kushangilia. Mchungaji aliendelea kutoa somo. Suzi: Kanisa la leo limeanguka. Darasa la ngono kanisani? Yaani mchungaji bila aibu mchana wote huu anafundisha ngono kanisani? Neema: huyu mchungaji sio bure, lazima leo kutakuwa na shida upande wake. Kwanza mtu anayemtumikia Mwenyezi Mungu hawezi kuongea mambo anayoyaongea yeye. Tena anaongea mbele ya madhabahu. Kwa kweli huyu itakuwa hayuko sawa. Ona anavyomshika Esther. Yaani anafundisha kwa vitendo kabisa. Mbona anamzalilisha Esther? Atamshikaje vile wakati sio mke wake? Na huo mfano kwa nini asiutoe kwa mkewe? Mchungaji aliendelea kutoa somo, na wakati akiendelea kuwa bize kutoa maelezo namna gani ya kushiriki ngono, minong'ono ilikuwa ni mengi sana. Ukiachana na wachache waliokuwa wakimshangilia, wengi walikereka sana. Kitendo cha mchungaji kumshika Esther kiuno na kutoa mifano huku akimshikashika kilimkera sana mama mchungaji.
Alijikuta anaingiwa na wivu. Alihisi labda kuna kitu kilikuwa kinaendelea. Ukiachana na mama mchungaji kukereka na yale matendo, James ambaye alikuwa ni mpiga kinanda pale kanisani alichukizwa sana, kwani Esther alikuwa ni mpenzi wake. James anamshikaje vile mke wangu mtarajiwa? Mbona anamdhalilisha sana? Aliwaza James. Wivu ulimshika, maumivu yalimuingia, uvumilivu ulimshinda. Alisimama na kuelekea madhabahuni. Naua mtu, siwezi kuvumilia huu ushenzi na upumbavu unaofanywa na mchungaji, alijisemea moyoni wakati akielekea madhabahuni. Mchungaji yeye aliendelea kuwa bize na Esther, aliendelea kumshikashika huku akitoa mifano. Mchungaji: haya Esther, inama tena, na hili bodi lako liwe kwangu hapa. Halafu na ninyi wanaume msiwe mnazishika chuchu za wake zenu bila utaratibu. Chuchu zinashikwa hivi, aliongea mchungaji huku akizishika chuchu za Esther taratibu. Hicho kitendo kilionekana kuwa kera sana waumini na kumkera sana James ambaye ni mpenzi wake na Esther. Wewe unafikiri ni nini kitaendelea katika sehemu ya pili? Sehemu ya kwanza inaishia hapa. Hii si ya kukosa, ni bonge la story, ni story ya kusisimua, ni story ya kuvutia. Je, James atafanya nini baada ya kuchukua maamuzi ya kumfuata mchungaji madhabahuni? Nini kitatokea? Kaa tayari, usikose. Stori hii imeandikwa na mtunzi mahiri kabisa anayekwenda kwa jina la Fadhila Hamidu na kuletwa kwenu na mimi msimuliaji wako Rwegasira Bhachu.